Ukifuatilia kwa umakini sana wachezaji wote wanaohusishwa na klabu ya Yanga, kuna maswali ambayo unayapata. Yanga wamedhamiria nini kwenye msimu wa mwaka 2024 2025? Lakini jibu linakuja ni moja tu. Timu bora hutengenezwa na wachezaji bora, na si wachezaji bora tu, wachezaji bora walioko wengi sana. Hii inaleta tafsiri ya kwamba ukiinama nchale, ukiinuka nchale. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanajinasibu kusema baada ya kuhusishwa na kila mchezaji aliye bora, na taarifa pia zinasema wengi wao tayari wameshakwisha mwaga wino. Wako wachezaji bora sana kwenye ardhi ya Tanzania walikuwa wamekwenda nje kutafuta marisho, na sasa klabu ya Yanga imesema na sisi tuna ubavu wa pesa, tunaweza kuwarejesha tena nchini na mkatumikia timu yetu. George Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini kabla sijazungumza chochote na David KAMPISTA juu ya George Mpole, taarifa njema bwana, ni Bati Quality, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bana, fanya hivyo, fanya maamuzi, njoo kiwandani ili tuweze kukupatia bati iliyoko bora, bati iliyoko quality kupitia Bati Quality. David KAMPISTA, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Bana, kama kawaida.
Mipango lete maneno imara kabisa.
Kama kawaida mzee wangu. Mambo yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu hatulalamiki.
Hakika wanasema afya ndio mtaji namba moja, mengine yanafuata.
Yes, very sure. Yanafuata ndio.
Usipokuwa na afya hata kufikiria pesa.
Ndio, mambo yanakuwa magumu. Sawa, KAMPISTA. Bana, ziko taarifa nyingi sana za usajili kwenye hizi nyakati, lakini kubwa zaidi bwana George Mpole, top scorer huyu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakumbuka.
Yeah. Msimu ule kimbiza sana Mayele.
Mtanzania huyu ndugu yetu, naposema ndugu yetu kwa maana ni Mtanzania mwenzetu, anahusishwa kujiunga moja kwa moja na klabu ya Yanga, na hapa sasa inatajwa anakuja kama free agent kwa sababu alipokuwepo amemaliza mkataba. Yanga na wao wanaona sio kesi, kwa sababu ni mzawa, wacha tucheze hii kamali alafu tuone itakuwaje, kwa sababu alionyesha akiwa na Geita, basi tumpe nafasi, japokuwa kuna kina Soa pale wanatajwa, kina Prince Mpumelelo Dube, lakini na yeye anatakiwa afanye kazi, atakutana pia na kina Mzize pale. Ni mchezaji wa aina gani, na kama isajili itakwenda kutimia kwako, ni miongoni mwa sajili ya aina gani kwa upande wa Yanga?
Mimi nadhani kuwa na kwanza kumekuwa na uhaba wa wachezaji kwenye aina ya, yani wachezaji wanaocheza kwenye position ambao wanacheza George Mpole.
George Mpole, okay.
Nadhani sio Tanzania peke yake. Ndio maana unaona duniani kote kupata wachezaji ambao ni washambuliaji ambao ni center forward, yani washambuliaji wa mwisho, imekuwa ni crisis. Yani lazima uwe na kipaji cha ziada.
Yes.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania ndio kabisa yani John Raphael Bocco kaondoka, haukuona mtu ambaye alikuwa anamkaribia, ndio wakina Mzize tunawazungumza, lakini bado unaona ni kama wanakuwa wanahitaji kukomaa zaidi wapate muda.
Yeah.
Lakini Mpole umri unazidi kusogea, inawezekana labda kupata nafasi ya kucheza kwenye hizi timu za Kariakoo, kwa sababu kwa muda ule ambao alikuwa naye ndo anakuja, tayari kulikuwa na watu ambao walikuwa na ubora mkubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na huwezi kuwa na timu ambayo ina wachezaji wa kigeni peke yake, lazima kuwe na mchanganyiko mseto. Kwa hiyo kile kilicho bora zaidi ambacho nakiona angalau kinaweza kufiti, ndipo ambapo unaona timu zetu zinapambana, zinachukua wale ambao wanaonekana wanaweza kuwasaidia. Kwa George Mpole alionyesha akiwa na Geita Gold,
Ndio.
na namuona kama ni design za kina Waziri Junior. Waziri Junior, si unakumbuka naye alikuja kucheza Yanga.
Yeah.
Sio level hiyo, daraja hilo.
Kina Crispin Ngushi pia.
Crispin Ngushi walifanya namba ya kwanza vizuri sana, kila alipokwenda Yanga akapoa.
Yes. Akapotea. Lakini yuko mwingine ambaye sasa hivi analima Mbeya, Ditram Nchimbi, Duma, yes.
Nchimbi bana ilikuwa Yanga mahangaiko ile.
Yeah.
Yanga ilikuwa Yanga mahangaiko kusema ukweli.
Yeah.
Lakini quality ndo kama unavyozungumza, ukiwa na quality ambayo kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba huwezi kuwa na timu ya wachezaji wa kigeni wote.
Ndio.
Lazima uwe na wachezaji ambao ni wazao. Sasa wazao ambao ni bora ndio wale ambao sio wengi sana kihivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Mpole tunasema kwamba ni bidhaa ambayo iko tayari, watu washaona.
Nadhani Yanga wamefanya ongezeko la mchezaji huyu kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu watakuwa na mashindano mengi msimu ujao.
Ndio.
So kuwepo kwa George Mpole, una Clement Mzize na wanaotajwa wanahusishwa, maana yake kila kilicho bora kinakuwa kwenye himaya yako. Ni kama ambavyo anahusishwa Adolf Mutasingwa, sio ambaye ni wa Azam.
Mtasigwa. Yeah.
Yanga ina utajiri kwenye eneo la kiungo, lakini unaangalia na umri pia, unaandaa backup baada ya kina Aucho, kina Mudathiri ambao na wenyewe wanaelekea ukingoni.
Yes. Very sure.
Hatuwezi kusema kwa sasa hivi wale utawategemea kwa misimu mitatu minne ijayo. Kwa hiyo lazima uwe unaanza kutengeneza ama kuanza kutengeneza namna gani njia sahihi ya kupishanisha kizazi kilicho bora na kizazi kingine ambacho kinatarajiwa kuwa bora.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Bana, kuna kitu hapo nahitaji kukifahamu zaidi kutoka kwako. Tuliwazungumza baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanakuja wanacheza lakini wanapotea. Umeelewa vizuri eh? Wanakuja wanacheza, wafanyaje?
Wanapotea.
Wanapotea. George Mpole pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini kuna nyakati tulidiscuss na kuzungumza vizuri kusema kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania wanapotea kwa sababu wakifika kwenye hizi timu wanabweteka. George Mpole amekwenda nje, amerejea tena Tanzania. Unadhani ile spirit ya kupambana itakuwepo ndani yake na kufanya labda awe na maisha marefu kama wa kina Simon Msuva, ama na yeye ndio yale yale?
Usema uzuri wa George Mpole ni wapi anarudi.
Yeah.
Angekuwa anarudi tena Geita ama anarudi Mbeya Kwanza, Mbeya City, inawezekana motivation pia ingeshuka, sio?
Labda timu za madaraja ya kati hizi. Yes.
Lakini kurejea tu timu Yanga, hiyo ni extra motivation.
Okay.
Timu ya daraja la juu, timu ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, timu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya nini ile ya ambayo yashiriki Simba msimu uliopita, African Football League.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ni ya daraja la juu ambalo litamfanya mchezaji aonekane, japokuwa sidhani kama atapata mechi nyingi sana za kucheza kwenye klabu aina ya Yanga, lakini pale ambapo atakuwa na show up na kocha akamwamini, plus hata sisi unajua mchezaji anavyozungumzwa pia na yeye anapata ile motivation.
Yes.
Ukicheza Simba au Yanga, mijadala ni kila kukicha, kama hivi tunazungumza, lazima utamzungumza Mpole.
Yeah.
Kama angeenda timu nyingine, nadhani mjadala wake ungekuwa ni mdogo. Kwa hiyo na yeye anapokuja kupokelewa kwa namna ambavyo tumeanza kumzungumza sasa hivi, maana yake na yeye atakuwa anapata ile motivation ya kusema kwamba okay, nao sasa nataka nika prove kwamba yes, mimi nimechelewa tu kuingia Yanga ama kuchelewa kuingia Simba.
Yeah.
Kwa hiyo itampush kwenda kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Umeona, lakini kwenda nje ya nchi na kushindwa, nafikiri pia hatujui mazingira alipokuwa.
Ndio.
Kongo na kwenye sasa hivi sio kama zamani, kama ambavyo alienda kina Samatta.
Yes.
Hata timu alikuwa anakwenda kuchezea sasa hivi huwezi kuiona kwenye daraja ambalo tunaona Simba na Yanga walipo.
Yes.
Kwa hiyo kiuhalisia sasa hivi ukizungumzia kwenye club level, Simba na Yanga ni timu ambazo zinatafutwa ama zinatamaniwa na wachezaji wengi kutokea barani Afrika, kwa sababu wako pale sasa hivi kwenye mashindano makubwa ambayo yanawaonyesha, yanao expose kwenye maeneo makubwa zaidi, na unaweza kupata kipato kikubwa. Kwa hiyo kwa Simba na Yanga sasa hivi kusema ukweli, zimekuwa ni timu ambazo viigizio kwa klabu nyingi barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi unazungumzia timu ambazo zinafika hatua ya makundi hadi robo finali, tafsiri yake ni kwamba timu zetu zimeshakuwa kubwa na zenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mchezaji kuja kuchezea timu hizi, tafsiri yake ni mchezaji ambaye ana daraja fulani ambao anastahili kuwepo hapo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa sasa hivi tusiwalaumu sana wachezaji wetu kuonekana wanang'ang'ania kucheza Simba na Yanga, ni kwa sababu hizi timu tayari na zenyewe zimeshajipambanua kuwa ni miongoni mwa timu kubwa Afrika.
Okay. Yeah. Unataka useme kwa sasa hivi kucheza Simba na Yanga ni kama vile tu unakwenda kucheza Ahli, Wydad.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi hatua ambazo wanafika, Ahly, Esperance, au sio bwana, kina Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Coutinho, mimi nakwambia, mimi naongea ukweli au nizungumzie Liverpool yako hapa Coutinho? Unaona bwana, so wameshaanza kusogea kwenye hiyo level. Simba na Yanga hazijafikia huko, tusijidanganye. Huko Simba na Yanga kusema kwamba wamewafikia Ahly, Mamelodi bado, ila tayari wanaonekana wanaelekea kwenye stage.
Ndio. Wanakaribia, okay.
Ukitaka kujua kwamba wale wametuacha sana, Simba amesha drop, yuko kombe la shirikisho.
Yes.
Lakini kwa miaka 5 iliyopita Simba alikuwa yuko hapo. Umeelewa vizuri? Sasa Yanga yupo pale kwenye Champions League, Simba yuko shirikisho.
Yes. Okay. Yes.
Tafsiri yake sisi bado tunaendelea kutafuta nafasi ya kuwafikia hao, lakini ili kuwafikia hao lazima uwe unafanya sajili nzuri ambazo zinaweza kushawishi hata hao wakubwa Ndio maana Simba kipindi kile waliwatoa kina Chama, kina Miquissone, wakaenda kusajiliwa na hizi timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba na Yanga wanapambana kufikia huko bado sana, kwa sababu hao tunaozungumza ni mabingwa wa kihistoria wa michuano. So kuwasogeza huko, kwa sababu ukicheza Simba na Yanga sasa hivi maana yake hata Al Ahly wanakuona, Mamelodi wanakuona.
Yeah.
Stephane Aziz Ki kazungumza sana Mamelodi Sundowns kwa sababu wameonekana kwenye stage kubwa za mashindano.
Ni kweli, yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwa Simba na Yanga wakiendelea hivi, tafsiri yake ni kwamba watafika hatua kubwa zaidi. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba yule ambaye alikuwa amebeba ramani kwa muda mrefu ambaye ni Simba Sports ametetereka, na kutetereka kwake ni kwa sababu ya basi mambo ya kipuuzi tu.
Ndio.
Yaani Simba amepoteza ramani, amepoteza mwelekeo, ni kwa sababu ya mambo ya kipuuzi tu. Wapuuzi wachache wamesababisha Simba aangukie hapo alipo.
Ndio. Bwana, swali la mwisho kwako, kwenye vyanzo vyako, kweli kuna taarifa hii ya George Mpole kujiunga na Yanga. Hebu na wewe tuambie kwenye vyanzo vyako. Isikuwa mimi nimeingia chaka, japokuwa sijawahi kuingia chaka. Lakini na wewe vyanzo vyako vinazungumza vipi kuhusiana na Mpole kuhusishwa na klabu ya Yanga?
Kama unavyosikia, ulivyosikia wewe na mimi nimesikia hivyo hivyo.
Kwamba anatua.
Nimesikia lakini.
Kwamba anatua?
Mimi nimesikia, sina uhakika, sina uhakika. Ingawa mimi kwa mimi sasa hivi ukiniambia Mpole ana nafasi Yanga na kukatalia.
Okay.
Yaani George Mpole akacheza Yanga sasa hivi mimi nakukatalia.
Bana.
Nafasi hiyo mimi siioni ya George Mpole kucheza Yanga vizuri, siioni.
Uioni.
Siioni.
Sawa. Bwana ni David Kampista huyo, amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi nafasi ya George Mpole kwake anasema aione katika klabu ya Yanga, lakini akisajiliwa ni jambo jema kwa miongoni mwa wachezaji wachache wa Kitanzania ambao walishawahi kuonyesha vizuri, naye pia alifanya hivyo hivyo. Akisajiliwa ni swala la muda, lakini nafasi yake ya moja kwa moja lazima akavuje jasho kweli kweli mazoezini ili kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba anampa nafasi katika kikosi hicho cha wananchi. Lakini wacha nikukumbushe wewe mwenye nyumba ambaye nyumba yako bwana inapata fungus, lakini sehemu uliyojenga ina asili ya chumvi chumvi, ina asili ya magadi, hivyo nyumba yako inakosa ustimilivu vizuri, nyumba yako rangi ukipaka inabanduka, inadondoka, lakini pia una kisima chako kinavujisha maji. Umejenga nyumba yako nzuri, umepaua kisasa, bati sionekane, lakini mvua ikinyesha bwana, kama vile uko nje, ndani hapaeleweki kama chujio. Lakini kubwa zaidi, huenda umeathiriwa na ukuta wako unapitisha maji mpaka ndani, unyevunyevu ule. Bana, Kipingo Enterprises ndiyo kiboko wa hayo yote ambayo nimekusimulia. Kuna kitu kinaitwa Kipsil Finish PVA. Ukipata hiyo bwana, utakwenda kuskimu nyumba yako na utamaliza matatizo yote. Kama kisima chako utakwenda kukiskimu, nyumba yako utakwenda kuskimu, ukuta wako utalindwa dhidi ya bakteria ambao wanautafuta huo ukuta. Hakuna tena fungus, chumvi haitaathiri wala magadi yataathiri nyumba yako. Endelea kuwa nasi kwenye vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa hapa Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, nikupongeze wewe ambaye umeselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Mwamba David Kampista mtu na nusu amezungumza mengi, lakini mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odon Nulu. Itosha kusema wailalika maasalam.